Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online? Leo nipo zangu nyumbani kwetu hapa, tumekuja kupiga mastori na sister tupate kujua mawili matatu kutoka kwake hapa. Bwana, fuatana nami mwanzo mwisho. Naitwa 0925 nikiwa na EMTV Media Online. Usisahau kusubscribe channel yetu ya EMTV Media Online na nyuma kamera ni Kabaisa. Bwana, tufuatane tukipiga mastori na sister. Vipi yani?
Safi.
Uko poa?
Popo.
Unaitwa nani?
Agnes.
Agnes. Bwana Agnes, mimi nataka kwanza nipate historia fupi ya maisha yako, then tuendelee na mambo mengine hapo.
Ya maisha yangu.
Ndio.
Kipindi nilikuwa mdogo nilikuwa napenda sana ususi, yaani ndio fani yangu.
Ususi ndo fani yako. Je, ulikisomea hichi kitu unachokifanya au ndio hivyo ni kipaji ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu?
Kipaji ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Vipi kuhusiana na huyo unayemsuka? Kwa wewe ambao unayemsuka, ni kitu gani kikubwa ambacho huwa unapenda kwa watu ambao unaowasuka wewe kama wewe?
Napendaga tu niwasuke wapendeze. Niwasuke vizuri tu wapendeze. Basi ni kitu ninachotaka mimi.
Na hapa tuseme mpo saluni. Je, saluni yako inaitwaje?
Inaitwa saluni ya nyumbani.
Saluni ya nyumbani. Kwa nini uliamua kuipa hilo jina?
Kwa sababu ni mtu ambaye ninapenda kuwaga mpenda watu. Sasa hapa nyumbani kwetu nakaribisha mtu yeyote tu ambaye atahitaji namsuka tu.
Unamsuka tu. Kwa shilingi ngapi labda?
Yaani kwa hela yoyote mimi sidharauagi pesa eti sijui anipe shilingi ngapi, hamna, ile ambacho anacho tu kwangu namsaidia tu.
Na kwa nini haukupenda kuendeleza kipaji chako cha saluni kwa kufungua kampuni ambayo unaweza ukaajiri watu wengine?
Kipato tu.
Kipato. Vipi kama mtu atakusaidia kiasi kidogo cha pesa akakusapoti kuhusiana na kipaji ambacho unacho?
Naweza nikafurahi sana, nikapenda pia.
Ukapenda pia.
Yeah.
Na ni changamoto zipi ambazo unazipitia wewe kama msusi?
Changamoto. Kuna watu ambao wanaweza kuja anahitaji asukwe, nataka sijui nataka mtindo huu. Unajua unasukaje, unasuka vibaya, mimi sikutaka hivi. Yaani hizo changamoto lazima tunazipitia sana tu.
Na ni staili ngapi ambazo unajua kusuka wewe kama msusi wetu hapa?
Nasuka rasta, suka sijui, yaani mitindo yoyote tu, yaani yoyote yale mimi nasuka.
Na ni mtindo gani ambao unahisi kwako waga ni changamoto kubwa unapokuwa unausuka?
Yaani changamoto.
Ndio. Yaani unapokuwa unasuka, katika orodha ya staili ambazo unajua kuzisuka, ni staili gani ambao unaona unaweza kuisuka ndio, lakini waga nakupa changamoto kubwa, ni staili gani?
Yaani kama kusokota hivi, unasuka zile moromoro, inaitwa moromoro ile njia mbili zile za kusokota kabisa. Yaani naonaga changamoto sana kwangu, kwa maana nahitaji kwanza usimame, usuke ukiwa wima.
Na katika orodha ya staili ya ususi wako unatumia vitu gani na vitu gani ili kupendezesha mteja wako?
Natumia vitu gani?
Ndio.
Kuna mafuta fulani ambayo nakuwaga nasukwa nayo ili inazidi kuboresha.
Inazidi kuboresha nini labda?
Yaani inazidi sijui niongee kupamba, sijui vipi
Yaani inasaidia kupamba nywele au kumpamba mteja mwenyewe?
mtu mteja mwenyewe.
Mteja mwenyewe.
Ili apendeze zaidi.
Na ni mafuta gani ya?
Mafuta ya rasi.
Mafuta ya rasi. Na unaweza kwa kuandaa vifaa vyako vya ususi unagharimu kama kiasi gani hivi?
Pesa nyingi tu, hata laki inaweza ikaisha tu kwa kuandaa.
Hata laki inaweza ikafika. Na waga unaenda kuvirangulia wapi?
Natokaga huko mbali kabisa, naendaga huko hapo Makere hapo, sio hata mbali.
Sio hata mbali. Changamoto zipi ambazo waga unapitia pindi unapoenda kurangua mizigo yako?
Hapo getini hapo napitia changamoto.
Kama changamoto gani?
Wameshakataza, yani sio mkimbizi yoyote ambaye anaruhusiwa kutoka mkambini bila kibali.
Bila kibali. Sawa. Tukiachana na hayo yote, kitu gani kingine, tukiachana na hii swala lako zima la wewe kujua kusuka, ni kitu gani kingine ambacho wewe unaweza zaidi sana?
Kuachana na hivyo za ususi,
Ndio.
napenda sana kuomba Mungu sana.
Kuomba Mungu.
Kumtumikia Mungu.
Lakini wanadai kwamba watu ambao mnamwabudu sana Mungu au ambao mnajikita kwenye masuala ya Mungu ni watu ambao mnakosa kazi za kufanya. Sasa kwa wewe kama wewe, hii kauli ambayo inasikika kwa watu unaizungumziaje?
Unajua sisi wanadamu, tuseme kila mtu aliumbwa kivyake, kila mtu aliumbwa na moyo wake, sawa? Na kila mtu anaongea kwa kila kitu kutokana na jinsi yeye anavyochukulia hicho kitu. Mimi yani mtu ambaye anapenda sana mtu anayemtumikia Mungu na mtu ambaye anamuelekea Mungu. Kwa sababu hapa chini ya jua kama tunatembea, tunafanya hivi vyote ni kwa sababu Mungu bado anatupa pumzi, tunapumua. Tukiwa tupo wagonjwa, wadhaifu, tutaweza kabisa, hatuwezi chochote. Sasa kama bado Mungu ananipa pumzi, kwa nini nisikose kumtumikia Mungu?
Sawa. Ya, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinasikika kwa watu. Na tukienda katika upande wa changamoto ambazo mnazipitia nyie kama waombezi au watu ambao mnamtumikia Mungu, changamoto zipi ambazo mnazipitia pindi mnapokuwa kwenye maombi?
Ukiwa kwenye maombi changamoto ni nyingi tu, tena nyingi sana, kwa sababu kazi ya Mungu hii hatuwezi tukaiweza pasipokuwa na yeye peke yake atuongoze. Kwa maana shetani ni mwivu, na shetani kila siku anapiganisha tu aharibu kile ambacho Mungu alipanga kwa ajili ya maisha yetu. Sasa changamoto kama hizo tunakutana nazo nyingi sana, tena sana. Unaenda unajikuta unaenda kuombea mtu ambaye hana imani, yani aamini kama Mungu anaweza. Anachukulia kila kitu kwake kawaida tu. Lakini hizo changamoto kama hizo unashangaa unamwombea mtu anaponi, anafikiria kwamba eti wewe hauna Mungu ndani yako, kumbe ni yeye. Kwa maana wanasema imani ya mtu ndio inamponya. Sawa. Ukiamini kila kitu kinawezekana.
Sawa. Kwao unataka kuniambia mnapokuwa mnaenda kumwombea mgonjwa, sawa, akiwa hana imani ya kudai kwamba atapona, hawezi akapona kabisa licha kwamba nyie mnaomba.
Anaweza kapona kwa huruma wa Mungu, kwa neema yake, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Na mwingine hivyo anaweza akawa anaombewa hivyo, lakini haamini kitu ambacho anachoombewa. Lazima tu atakuwa anajikuta kila siku yupo sawa, tena yale magonjwa anarudia hivyo hivyo. Yaani hadi kitu ambacho anaamini hapa mimi nitapona kwa uwezo wa Mungu. Hata waganga wa kienyeji mbele anakufanyia dawa hiyo, anakuwa ananuia manuizi yani ya ambayo wewe hata ukikuwa unatumia dawa hiyo na unaamini kabisa eti hapa gisi natumia dawa naanza ona mabadiliko ndani ya mwili wangu, na unaona kabisa yanatenda, sio eti yeye ndio alitenda.
Sawa, vipi tukienda katika upande wa waganga wa kienyeji? Je, unaweza kuniambia kuhusu upande wa waganga wa kienyeji, Mungu anafanya nao kazi au ndio hivyo wanafanya kazi na Ibilisi?
Kwa maana kitu chote hapa chini ya jua kiko chini yake, na kila mamlaka ambayo Mungu alitupa tunaweza, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka ya kuumba. Tunaumba vitu sisi peke yetu. Sasa kipindi ambapo tunaposema eti waganga wa kienyeji wanatumiwa, wanaombewa, sijui wanafanya na mashetani nini, hamna. Kwa sababu nao mbele kufanya hivyo wanaalika kwanza Mungu. Anajua hapa kitu nakifanya hiki, najua kwa uwezo wa huyo Mungu ambako juu huyo atanisaidia pia ili mambo yangu yatazidi kuwa vizuri. Nao wanaomba Mungu, sio eti wao wanafanya hivyo vitu wote wanaomba mapepo kweli, lakini wanamuomba kwanza Mungu ili awasaidie. Hata mchawi bila kuua mtu anaombaga Mungu amsaidie.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa wale ambao wanaenda kwa waganga hawana makosa au hawamkosei Mungu kabisa?
Wanamkosea Mungu kwa maana wanaona huko ndio kuna uponyaji wa haraka, lakini wasikose kusubiri Mungu awatendee makuu na maishara kupitia kwa mapenzi yake mwenyewe. Wanataka aende apewe dawa za kuua mtu, Hizo dawa labda ni za kuangamiza familia. Mwisho unajikuta tu unazidi kujiingiza kwenye changamoto nyingine juu ya nyingine tu.
Lakini Mungu anafanya kazi na mganga, hicho likiongea.
We, kutokana na imani yake mganga kama anaamini, yani nao wanaalika kabisa Mungu, na wajapokuwa wanaomba na hivi vitu vyao vya giza, lakini na Mungu naye anakuwaga anawaona na kuwaachia, kwa sababu ana sababu yake ya kuruhusu hivyo vitokee.
Sawa, kuna wale wengine ambao hawapo kabisa katika upande wa Mungu lakini wanaomba. Je, kwa nyie watumishi wa Mungu, kuhusiana na hilo swala ambalo linajitokeza hususan kwa sisi vijana, unakuta hatujawahi kabisa kushiriki kwenye swala la Mungu au katika jumba la ibada, lakini tunaomba kwamba Mungu tusikia kilio changu. Je, unahisi hicho kitu Mungu anaweza kafanya kazi na sisi au ndio hivyo tunapoteza muda?
Amna, Mungu anafanya kazi na nyinyi, kwa maana imani yenu ndio ambayo itawaponya. Sio eti hadi uende kanisani ama uende wapi ndio Mungu aweze kukusikia. Hapana, hata nyumbani kwako Mungu anakusikia, kwa maana alisema ya kwamba alimtoa mwanao pekee ili sisi wanadamu tupate kukombolewa. Sasa amesha kwa upendo wake ameamua hadi kumtoa mtoto wake ili sisi tupate kukombolewa. Yaani tuna uwezo wote wa kuomba Mungu na akatusikia, ila tukitubu tu na tukiwa wazi mbele za Mungu.
Basi safi, mimi niseme kwamba nimefurahi, lakini ningeomba utoe neno moja kwa wale ambao hawajishughulishi kabisa na Mungu.
Wale ambao hawajishughulishi na Mungu wazidi kumwelekea Mungu tujapokuwa bado hawajaguswa ndani yao, kwa maana kila kitu hapa kinawezekana hapa chini ya jua. Na kama mtu bado hajaguswa, kwa maana kazi ya Mungu sio kulazimishana eti hadi utumike, hapana. Mungu mwenyewe tu atakushawishi kutokana na mapenzi yake, na mwenyewe utajikuta unazidi kutokana na matatizo yenyewe utapata hadi mwisho unaenda kumkimbilia Mungu.
Asante. Basi mimi naomba neno moja kwa mashabiki wa EMTV Media Online.
Neno naweza nikawaambia wazidi tu kumwomba Mungu, japokuwa watakuwa wanafanya mengine mambo yao, lakini wajue Mungu ndiye anaweza kila kitu.
Bwana, kizazi sana. Mimi leo nimepiga zangu mastori hapa na sister. Umesema tena anaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Anaitwa Agnes. Bwana, mimi niseme kwa leo tuishie hapa, tukutane katika vipindi vingine. Asante.